Kuhusu wokovu. Wokovu ni nini? Andika chini, nini maana ya wokovu? Ndio unapata ili mtu aokoke, ni nini kinatangulia? Hebu nisomee Warumi 1:16.
Warumi 1:16 inasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Achia tu hapo. Sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ukipata mhubiri anahubiri Injili na ukamuuliza swali, ukampa tu kibano kimoja cha swali, unanihubiria Injili, Injili inamaanisha nini? Haleluya! Ama ulizo na watu wa kweli, Injili ni nini? Andiko lipo nampa tu Warumi 1:16. Sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao kwa kila aaminie, kwa kila aaminie. Na yule ambaye hajaamini Injili hawezi pata wokovu. Somo letu la leo, andika heading yake, kuwa na msimamo na wokovu wako. Umeandika? Usikubali kupotezwa kirahisi. Kuwa na msimamo na wokovu wako, usikubali kupotezwa kirahisi. Watu wengi wanapotea kirahisi. Wanaweza potezwa na changamoto, wanaweza potezwa na mababu. Hata kama uliokoka vizuri, mababu wanaweza weka mkutano wakuja wakutoe mbio ujiunge nao. Haleluya! Andiko la msingi ni kwa Wakorintho wa kwanza 15 aya ya 53. Hebu tusikie andiko la msingi, wasomaji mko wengi. Ehe. Basi ndugu zangu,
Wakorintho wa kwanza 15:53.
Ndio.
Maana sharti huu
15:58.
Wakorintho wa kwanza 15:58.
Ndio.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote.
Ndio.
Kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, musitikisike, mukazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kuwa taabu yenu si bure katika Bwana. Unaweza fanya kazi ya Mungu ukaona kama unateseka tu, hakuna faida utapata. Andiko tayari lishatuambia kwamba kazi yetu si bure. Mwimbaji unapoimba, kuimba kwako sio bure. Unapoambiwa piga makofi katika ibada, haya kupiga makofi sio bure katika Bwana. Kuna faida, na faida si nyingine. Haleluya. Unapoambiwa ruka, ruka, mpaka nikasimama hapa kwenye mimbari juu kutazama watu, sasa mtu ananiangalia hivi anaanza kupretend sasa anaruka kama kiwete. Kazi zetu si bure. Unapojitoa hata kutengeneza usafi sehemu hii, kazi yako haijaenda bure. Unapotoa sadaka na fungu lako la kumi, haijaenda bure. Haleluya. Wokovu ni hazina kubwa kuliko mali, cheo, magari, watoto, ndoa, marafiki. Hii neno linaitwa wokovu ni Kitu cha maana sana kuliko vitu vyote. Unapata wamama wanajivunia wakisema kwamba fashoni ndiyo fahari yao, lakini waliomtambua Mungu, wokovu ndiyo fahari yao. Wanaume wanajidai ya kwamba majengo na magari makubwa ndiyo fahari yao, lakini sisi tuliomwamini Kristo, wokovu ndio fahari yetu na lazima tuijali. Haleluya! Wengine wanadhamini kama amesoma amefika form 4, ana degree, ana diploma, anaona amefika, anaona hiyo ndio fahari ya kwake. Fahari yako ni wokovu. Ndio maana mimi siku zote najivunia, heri nikose kila kitu, lakini wokovu ni ujali. Unapata mtu hajali wokovu, anajali tumbo yake. Yaani heri wokovu ikae kando, lakini tumbo yake ijae vizuri. Mpaka unasikia anasema hivi, jenga mwili, haribu.
Jina.
Mpaka unasikia tena naongezea nyingine, watasema mchana na usiku. Ambie jirani yako, jali wokovu. Wengine wanajali biashara. Mwingine hajakuja kesho kwa sababu ya nini? Kesho anaenda harusi. Hataki wakati hapo harusini anauma usingizi na wale wanauma keki. Haleluya. Hey. Watu wanaheshimu vitu vya dunia kwa mioyo yao kuliko kumheshimu Bwana. Mimi siwezi kuacha kazi ya Mungu kwa sababu ya changamoto za kidunia. Haleluya. Wewe ambao hupendi kazi ya Bwana, maandiko inasema wazi ya kwamba wewe unamwaibisha Kristo. Na maandiko inasema wazi ya kwamba atakayenionea haya mbele, nami pia nitamwonea haya mbele ya Mungu, mbele ya Baba aliyemtuma. Watu wanaona fahari ni muhimu sana katika dunia. Watu tunapata wachungaji wengi, yeye badala dhamini wokovu, anadhamini ile gari ambayo amenunuliwa na washirika, anadhamini ile nyumba amejengewa na washirika, hiyo ndio anaangalia, lakini haangalii wokovu wake uko upi. Unapata wachungaji wengine, yeye anadhamini mavazi kuliko kudhamini wokovu aliyopokea. Amewacha wokovu ndani yake imechakaa, lakini amedhamini kila sana anabadilisha mavazi. Wamama the same katika ibada, kila ibada akiingia fasheni ya nywele. Hii Jumapili anakuja na tunywele tumeanguka mbele, imefunika jicho moja. Wema Sepetu style. Jumapili ijayo yenye inafuata anakuja ile tunywele na Rose Muhando style. Nibebe, nibebe hiyo. Kama ni mchungaji, kila Jumapili na mavazi yake. Wacha nivae tu kama Mr. Ibu. Wacha nivae kama Oga. Yaani mtu anakaa ile style ya anavaa ile kazi anakaa kama dera, anakuja nayo katika ibada. Yaani hakuji kuonyesha wokovu wa Bwana, anakuja kuonyesha jinsi fahari ya ulimwengu inamfiti. Ndio ukiona maisha mimi naishi ni wokovu imenitosha. Wewe baki hapo tu.
Pasta gani huyu? Mwingine akinunua tu sofa set atamkanga tu saa 8 za usiku kwa malazi na kukaa kwanza, na wokovu wake imechakaa, wokovu wake inahitaji maombi, wokovu wake inahitaji kufunga na kuomba. Mnakosa kuja ibada Jumapili kwa sababu kuna wale makasta wanarauka mapema asubuhi. Siwezi kuja ibada kwa sababu kuna mteja wangu, huyo mteja wa maana. Nikikuja ibada nitamkosa, mwingine atamchukua. Na umesahau Bwana majeshi ndiye aliyekupa nguvu ya kupata utajiri huo. Mimi najivunia wokovu ni fahari yangu. Wasichana wanajivunia miniskirt ndiyo fahari yao. Siku utaanza kuhara hata miniskirt hakuna mtu ataiona. Mtu atakuangalia ni kama shindano imehari ndani ya nguo. Ushaona toothpick ndani ya chips. Bwana Yesu asifiwe. Ndio itakuwa hivi. Amen. Amen. Haleluya. Kitu inafaa uangalie sana katika maisha yako, na chombo ambacho shetani anakiwinda kukupiga vita ni wokovu. Shetani hapigi pesa yako, shetani hapigi boma lako, shetani hapigi watoto wako. Wokovu wako ninataka ibone, anataka ibone bone na imalize, na make sure umesarenda. Wewe ukiona uchumi yaani vizuri katika maisha yako, usidhani shetani anatafuta kama ni gari yako nayo, enda muulize Yesu. Akaambia Yesu, ukinishujudia hii miliki yote ya ulimwengu nitakupa. Watu wananionea wivu kwa sababu nimeendelea, nimejenga, nimenunua gari, nimenunua nyumba, mtoto wangu anasoma high school. Sio hiyo, anawinda wokovu hiyo tu ndio aing'oe, yaani kumaliza. Unajua shetani hawezi achilia mateka kirahisi hivi unavyofikiria. Ili uponyoke pale katika mkono wa Ibilisi, imegharimu gharama ya damu ya Yesu kuondoa pale. Ndio maana yake ni nini? Shetani anakutaka akurudishe kwenye gereza. Haleluya! Jali wokovu ambao Mungu alikupa, wokovu ambao ulipokea siku ya kwanza kumkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wengine walisahau, hata kuomba wakasahau, maana wokovu ilitoka, iling'olewa ndani yao. Ukiona wewe uliokoka unaanza kwenda kwa waganga, wewe ni mteja wa waganga, wewe ni mteja wa wachawi, wewe ni mteja wa washirikina. Ujue wokovu ulipotea, wokovu hauko tena ndani yako, imebaki tu ya mdomo. Haleluya! Watu wakae wakijali wokovu wao. Shetani apigani sana na fedha zako, nyumba yako, kazi yako, ndoa yako, watoto wako. Anapigana na wokovu wako ili aizimishe. Haleluya! Atakuletea kakwazo kadogo, unakasirika. Wakati unakasirika, wapo wanang'oa hiyo wokovu, na utagundua na utaelewa imeenda siku ipi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ndio maana kila siku kuna majaribu, kuna vishawishi. Majaribu yamejaa usiku na mchana, kwa sababu shetani anakuinda. Hata zile vita nilipitia yeye ilikuwa tu shetani anataka wokovu wangu aichukue. Aliye Ibilisi hata ufanye aje, niko chini ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na ana mitego tofauti tofauti ili kukuondoa na kukuweka mbali na Mungu. Na tayari hata baadhi yetu hapa shetani alishawatoa kitambo kwa Mungu. Mungu tu mwili hapa ni mwili tu. Tafakari na ujihoji moyoni kama wokovu bado upo ama ilinyakuliwa. Haleluya! Mkristo wa kweli anapaswa kuwa na msimamo imara, hata mauti tokee, wokovu wake hawezi badilisha. Hata lale njaa, hata tukanwe, hata somewe. Kuna wengine wanaposomewa mtu anasema hata fadhali nirudi Katoliki. Si ni hivyo ama si hivyo? Sasa saa zingine hapo nakutana na makali hivi hapo nasema hata fadhali nilikuwa Katoliki, hizi shida singekuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara, hata majaribu yakija, usije ukabadilisha wokovu wako. Watu wamechanganyika saizi katika makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto anazokutana nazo, inafika wakati mpaka unaamua kubadilisha msimamo wako. Kwa Yesu hapa haitoshi, wache nitafute makalimanzira wanisaidie, mababu wanisaidie, wache niwache wokovu kidogo nikimbie. Kuna wengine wamepotea kanisani hapa, bado wanazunguka kwa waganga. Na mimi nangoja huko, wanaingia tu pap nini hao. Bwana Yesu asifiwe. Bado wanazunguka na wanazunguka wakiingia na hakuna faida wanatoka nazo, ni hasara na kilio. Wakikumbuka warudi huku kwa wokovu, wanaona ai, wokovu ni mwangaza, mambo yetu itawekwa wazi. Unajua mimi naelewa kunya ambayo mimi nalichunga, ndio maana mimi naongea hivyo, naelewa. Ukiona unapotea sana, unajua amenyorosha kweli kweli mpaka kaamua kusema po wokovu kaa kando. Wacha kwanza nizindikwe na hizi kidogo nichanje chanje na machai machai nayo na mchanja chanja, mwili yote ni alama za wembe. Alama akirudi shetani anaongea Kiswahili, anasema hivi, ulikuwa umeenda matanga. Haleluya. Unajua unapodanganya umeenda matanga, umeshaweka mikakati, umeshaapa matanga ikue. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wa kweli una mzizi, una msimamo. Hata kama mtoto anakufa na kwenda mchangani, wokovu wa kweli haitakuruhusu uende kwa miungu. Hapo ndio utajua changamoto zinapokuja, ndio utajua wewe uko na wokovu wa kweli au bandia. Haleluya! Wokovu wa kweli haitakuruhusu kutafuta manabii wa kutabirie. Nimeomba sana na sioni maneno, nitabirieko. Ni nini kinaweza? Nini kinasababisha? Uliza jirani yako, nini kinasababisha? Ukikataa neno, na neno ndio unabii. Soma neno, itatabiri maisha yako, itakemea ujinga wako ya mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wokovu wako ukisimamisha imara, hata katikati ya dhoruba, dhoruba haitaiangusha. Wenye kupa advice watakuja, wewe mtoto wako alirogwa, inafaa fanyiwe ABCD. Wangapi tumeitisha tiketi hapa tu ya kanisa 1,000 ya harambee? Ng'ombe ngapi umepeleka tukiwa naye katika huduma hii? Mbuzi ngapi waganga wamezila? Ndio maana tuwezi fuga kuku hata mmoja. Ulishapeleka hiyo sadaka Ikakuwa connected na zile mizimu. Haleluya! Mpendwa, jua thamani ya wokovu uliopewa na Mungu. Kuna mwimbaji aliimba wimbo thamani ya wokovu, alikuwa anaitwa nani? Acha nikusimulie habari. Ehe. Unajua kitambo nilikuwa najua, unasikia wimbo ati kijana mmoja na shati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kijana mmoja ako na t-shirt. Ni kijana yupi huyu? Sasa kijana kasikiliza vizuri, nikarudia nikarudia. Ni vizuri sana unaposoma kitu unarudia unarudia ndio utoe uamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu aliteseka. Yesu alidharauliwa. Yesu alitukanwa. Yesu aliuawa, akazikwa na akafufuka, ili mimi na wewe tupate hii wokovu. Hii wokovu ambayo unaichezea chezea haikuja hivi hivi. Ni mtu alimwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu alimwaga damu yake. Eh? Haleluya. Ni mtu alimwaga nini? Damu yake. Mtu huyo ni nani? Kristo Yesu mwenyewe. Warumi 12:2 inasemaje? Wakati umeokoka na bado unafuatishwa fuatishwa na vitu vya kidunia, utashangaa. Nisome 12:2.
Warumi 12:2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni nini? Wala msifuatishwe na namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu. Nia yako ikifanywa upya, hakuna siku utawacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu akiwa wazimu anapotembea uchi barabarani, nia yake siyo ile ya kawaida aliyozaliwa nayo, na baada ya kuombewa ile nia safi inarudi, na ile nia mbovu ya kutembea uchi kama jielewi inaondoka. Pastor, unasema nini? Wengi wamepoteza wokovu kwa sababu ya marafiki. Unajua marafiki wanaweza sababisha ukapoteza wokovu. Unajua hiyo? Unajua hiyo neno kweli? Rafiki yako wa karibu anaweza kukuchanganya mpaka ukapoteza wokovu. Haleluya! Rafiki yako tu, hata kazi yako ya mikono inayosababisha ukapoteza wokovu. Monday to Sunday uko biashara tu. Monday to Sunday unawaza tu pesa. Huna muda wa kuomba. Ukiingia tu kulala ni akili inapiga tu hesabu ya biashara ya kesho mpaka usingizi yenyewe na kutoana. Mahusiano pia inayosababisha wokovu wako ipotee. Huyo rafiki unayetembea naye, maneno anayozungumza, je, ni ya kusababisha wokovu iliyo ndani yako izidi kung'aa ama ipotee? Si ujiulize. Na unasikia tu, hey, tukutane saa 8, kuja mapema, watu wao wanajaa, kuja tutangulia tuhudumia haraka haraka. Wokovu imeenda. Hivi hapa nimejali hiyo wokovu, sitakaki mchezo nayo. Ikifika upande wa kazi ya Mungu wasipendi ujinga. Hata kama kuna milioni 10 kaa nayo kando huko. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kazi inaweza kutenga na wokovu, biashara. Leo ni Wednesday, Hiyo ni wateja wangu wanakuja wengi, siendi. Tamaa za dunia. Mungu akikupa baisikeli, baki na hiyo. Wakati ikifika, yeye mwenyewe atabadilisha gia, kwambie sasa ingia step nyingine. Sio lazima ukitoka kwa baisikeli ununue pikipiki. Unaweza toka kwa baisikeli ukanunua ndege. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuwa na imani zingine feki feki, tunaanza chini kuipanda kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza toka kwa mkokoteni ukanunua London mzima ikakuwa yako. Mtu mwenye msimamo atasimama kama Yoshua. Unajua Yoshua kwa Biblia, wakati wana wa Israeli hawakujali wokovu wa Mungu, wakageukia miungu zingine. Yoshua alitangaza msimamo, akasemaje? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Piga Bwana Yesu makofi. Hata wewe mtoto hapa, mzazi wako anaweza sababisha wokovu wako iharibike. Chunga wokovu wako. Mtoto wangu umekataa, tuchanjwe na mganga ili shida ikwishe, umaskini toweke, utajiri ingie. Mwanangu umekataa. Si tumesema tarafiki, hata mtu wa mahusiano wa karibu kama baba, mama, dada anaweza kukuchallenge akakuingiza kwa uchawi, wokovu wako isambaratike. Jali wokovu ambao Mungu alikupea, ambao ulipokea wakati ule. Mzazi anaweza hapa kwamba kuanzia leo wewe si mwanangu, kwa sababu umekataa kushika mapokeo au masharti ya kidunia. Amen. Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Usibadilishe ukweli wa Mungu ili ukubalike na watu. Usikubali kuacha ukweli wa Mungu ili ukubalike na watu. Ati kwa hivyo sasa nimeamua kuachana na Mungu, mnikubali sasa. Usikubali. Pigia Bwana Yesu makofi. Ni bora kukataliwa na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kukataliwa na Mungu. Bwana Mungu akikukataa, nani atakukaribisha? Ila tuseme tu, inasemagaje? Rehema tu za Mungu peke yake. Yakobo 1:12, mpendwa, simama imara wakati wa majaribu. Wakati wa majaribu simama imara. Ndio maana tunaanguka na magonjwa, visirani, mikosi, maana hatuna msimamo.
Yakobo 1:12.
Ndio.
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Majaribu hayaji kuangamiza tu, bali pia uimara wa imani yako. Majaribu haikuje ukufe, inakuja kuimarisha imani yako. Kwa mfano, kwenye maandiko tuna majaribu na majaribio. Majaribio kwa lugha nyingine test. Ile lugha ilikuja na meli, si mnaielewa? Inaitwa test. Na temptation ndio majaribu. Kwa mfano, Ibrahimu, Mungu akamjaribu. God tested Abraham amtoe mwanawe pekee kuwa sadaka. Ibrahimu hakukawia, hakupingana, hakubishana vile wewe unabishanaga hapa, toa 500 ya changisho, hiyo pesa ni nyingi, lakini kwa mganga hakuna siku umepinga mganga.
Mganga akisema nataka 200,000, ndio mkuu, nitaleta. Lakini kwa nyumba ya Mungu hata una aibu hiyo yote, naona umesimama na ujasiri. Hiyo ujasiri umeitoa wapi? Umeikopa kwa nani? Haleluya! Salimia jirani yako, muulize, mbona ikifika kwa mambo ya Mungu unapingana, na ikifika kwa mambo ya shetani unatii mpaka unampigia salimu? Yaani unatii mpaka shetani anakuogopa. Huyu ndio yule anamcha Mungu. Wow. Mbona ulizaji shetani ama ulizi mganga, hii pesa yote unapelekaga wapi, nafanya kazi gani? Lakini kwa wokovu uko na ujasiri kuuliza hiyo pesa inaendaga wapi? Hiyo sadaka inaendaga wapi? Hizi kuku zote za matoleo anapelekea pasta, anapelekaga wapi? Siulizaga tu ule mganga wakati ule, hizo kuku anapelekaga wapi? Maana unajua atakufinya na moto usiku utakauka kwa kitanda, lakini pasta hakuna mahali anakupeleka. Mambo haya ni kweli ama si kweli? Haleluya! Hebu nione mwenye shauliza hizi pesa hizi pasta anapelekaga wapi? Tunachanga changa na tuone chenye pesa inafanya. Uliza mganga wako pia hiyo wakati, ama siku moja ukibahatika, ndio unapenda waganga, urudi huko umuulize. Amen. Hey. Mungu anaweza kukujaribu tu, kukupea shilingi 10,000, umekaa msoto miezi 5 na akakupa shilingi 10,000. Ndio hii. Naona unaenda kanisani kila siku kila siku, lengo upate hela, jibu la hela lipatikana. Alafu kwa bahati nzuri message inaingia ti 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 ti, 10,000. Huyo mpendwa ama huyo ndugu ama huyo dada wa kike na wa kiume hautamwona kwa hii kanisa tena. Kama anapitaje barabara akienda soko, pengine soko iko huko na anateremka huko, akipita anaangalia ile ghorofa akiteremka, na hajui yuko kwenye majaribu. Mungu anataka aone kweli moyo wa huyu mtu ni kwa vitu vya dunia ama anajali wokovu niliyompa. Uliza jirani yako, pengine wewe kuna kitu unangoja tu, ndio sababu umekuja tu kukesha. Wacha nijaribu leo kesha nione kama hii ndoano yangu itafaulu. Haleluya. Amen. Mungu akaona uaminifu wa Ibrahimu na kule kutoa kwake kumtoa mwanawe Isaka kuwa dhabihu, kuwa sadaka, ilimpendeza Mungu na ikaimarisha imani ya Ibrahimu ikawa imani kamili. Mungu akampa baraka kusema ya kwamba kuanzia sasa utaitwa mbarikiwa, utaitwa baba wa mataifa, na kwa viuno vyako wafalme watatokea. Kuwa mwaminifu kwa kutoa. Ndio unaona unakausha tu 500 unadaiwa mpaka tunalia, unasema kwa roho sitoi. Haleluya! Yaani tunaongea kwa microphone mpaka inaisha betri, wewe pia umekauka tu, sitoi. Mungu ashakuona, ashaona wewe ni useless tu kabisa, na anazifunga. Na hata ukizipata kuna njia fulani anafungua, zinapita kama maji. Shida fulani inakuja, 10,000 unatoa, 20,000 unatoa, 30,000 unatoa. Na sasa hivi shetani amekufunga akili wazi, hata Una maana ulinyimana shilingi 50. Haleluya! Majaribu hayaji kukuangamiza tu, bali pia kujaribu uimara ya imani yako. Kama imani yako iko thabiti, majaribu itakuja ione kama imesimama imara. Hata watumishi wa Mungu wanaanguka kwa sababu ya kiburi. Hata hawezi somewa mbele ya watu, hawezi kukosolewa. Bwana Yesu asifiwe. Labda mimi James kama nimelala mautini, na ikiwezekana hizo naniamsha na kukataza, mimi narudi tena. Haleluya! Mungu anaweza tumia mtoto mdogo akupange, akwambia hebu amka, nataka kuketi. Na wewe mchungaji, amka, nataka kuketi. Mtoto tu mdogo tu wa miaka kama 5, amka, nataka kuketi. Nataka niulize swali moja. Umeketi kwenye gari, hiyo inakujaga tu kwa njia yote ile, hata staili ya kukuja. Umekata tiketi yako vizuri, ukasema acha nikapunge hewa hapo nje kidogo, maana ndani kuna joto, safari haijaanza. Ukasikia dereva kashaingia, kamepiga gari starter, watu waingie, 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 waingie. Alafu unaingia unapata kwenye kiti chako mama mkongwe na ni kiwete ameketi kwenye kiti chako, ana risiti na wewe pia una risiti. Haya, hebu nione majibu, hebu nione tu majibu. Jijibu mwenyewe, hata sitaki kuisikia. Bwana Yesu asifiwe. Utafanyaje? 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 Sasa hapo imani yako inajaribiwa. Haleluya. Nasema neno hili siku moja tu, wakati nakuja naenda kutoka Nairobi, tumeketi pale kwa ofisini, kuna mzee mmoja alifanya operation na mguu ikakatwa ikakaa hivi, na akachukua kiti ya mbele karibu na mlango hapa, anaweza kunyorosha vizuri. Kijana mmoja aliyechukua hiyo kiti, kijana aliingia na hasira, kiketi yangu, kwa nini mimi siwezi kaa huko nyuma? Ungekuja mapema ukitaka kiti ya mbele. Wacha kondakta pia naye akasema, haya, imani ile inajaribiwa. Yule alisema, lakini siwezi kaa pale nyuma na uwete wangu. Yaani mzee alikuwa na miguu miwili akaongeza na ya tatu. Sasa ni kijana alilalamika, mwishowe kijana sijui nini ilimuingia, aliamua kuketi kwenye kiti yenye mzee alikata. Safari ikaendelea. Inaweza fika wakati roho yako imekasirika, kuna saa za kurudi nyuma. Aliye na wokovu, wacha kiburi. Siwezi kurudi nyuma, kwani ndio baba yangu. Hapo nasahau hiyo wokovu. Mchungaji amekulea kwa wokovu, akasema siwezi, ni baba yangu, ni ndugu yangu, ni nani wangu. Hapo unamshikia kiuno namna hii, huyu anacheza na mimi. Ali munyolo ese ndi muluya wabukana sometime aba muda kana nokwadie wakuleza wabukana. Unaweza kasirika na ifike kiwango urudi nyuma, usema Yesu, tuendelee na wokovu. Na shetani atakujaribu kwa kile kitu ambacho nakipenda. Kama Kuna jaribu linakuja, utajikuta kwa nyumba Kalimanzira unapigiwa vibuyu, wokovu umeshaitupa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hizo madirisha mfunge. Amen. Mtu mmoja atafanya hiyo kazi, wengine wote masikio kuna macho, basi mwende mfunge. Si nimesema macho, masikio. Ambie jirani yako kichwa yake angalia mbele, muonyeshe namna hiyo shape. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije ukasema mwana Samuel Samuel ambolelanga ati njende njende nisimame. Pengine umealikwa kwenye sherehe na viti za mbele zimepangwa pangwa vizuri, wewe na kelele yako hata ulizi ulipelekwa shule ndio maana hujui kusoma visitors chair. Alafu hizi viti zingine wameweka low code. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda zingine church wako utasikiaje wakati umeketi kwa viti ya mwenyekiti ya mheshimiwa, wakati unatolewa pale na kazi yako smart na tai yako smart, ukipelekwa kwa ile kiti ya benchi ya nyuma, itabidi hiyo unajaribiwa pia, itabidi uvumilie tu, basi wacha nikae kwenye benchi. Ndio na mimi kila mazingira huwa nakubali jinsi mazingira yamenipata na ikubali jinsi ilivyo. Kitu cha muhimu, nalinda wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alipoteza mali, watoto na afya yake, lakini hakumwacha Mungu. Kuna mtu anawacha wokovu kwa sababu hajapewa cheo. Kuna mtu anawacha wokovu kwa sababu aliibiwa kwa biashara. Mbona Mungu kulinda pesa yangu? Kuanzia leo mambo ya wokovu si. Mungu hana hasara tukiwacha wokovu. Hata jehanamu haitapata hasara, itapata faida kwa kukuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alibaki tu na msimamo wake. Mke wake akaja akamshawishi, si mkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aya, mtu akuja kuambie wewe ni mwanamke, akwambie mumeoana tu na mume wako vizuri, mmekaa miaka 3 4, alafu nakwambia unajua bwana yako yeye ndiye angenioa. Wamama mpo? Ikoje hapo? Ni moto ama ni baridi? Nani anasema ni baridi? Mtu wote. Huyu bwana yako huyu, unajua yeye ndiye angenioa. Alafu kwa akili shetani anaingiza mafaili. Yaani unajifanya utasikia na umesikia. Hebu rudia, rudia nisikie. Alikuwa chali yangu.
Alikuwa na
Usiniambie hapa ati unachukua tu hivi hivi. Twende tu kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione mtu anachukua hivi hivi. Hebu nione mama. Eh? Kwa hiyo nasema hiyo ng'ombe itanijua. Wacha tukutane naye jioni. Hata pesa zake za kae nayo atajua tu. Yaani wewe mwana ni kama ng'ombe wa Christmas. Si mwana ni wapata. Yeah. Hiyo ng'ombe lazima ataiona. Majaribu ya umevaa suti yako nzuri, umekaa kwa kiti, halafu mtoto mdogo anakutapikia kikapu. Na unaenda semina, pastor, unaenda semina na nguo umebeba moja kama ya wafungwa. Twende tu kwa ukweli na hasira yako ya haraka.
Utainua mkono hivi na malaika ambao wanalinda huyo mtoto washashika mkono wako, mpaka unashindwa nini, stopisha mkono. Usijaribu. Ayubu alivumilia yote. Kwa nini sisi hatuwezi vumilia? Inafika wakati unajaribiwa mpaka unaenda kutafuta mwanamke. Unataka kutabiriwe nini? Haleluya. Mkristo mwenye msimamo hatumikii Mungu kwa sababu ya baraka. Kuna watu wanatumikia Mungu hapo kwa sababu ya baraka, na baraka zikitoweka anawachana na Mungu, baraka zikipotea anawachana na wokovu. Ayubu hakuachana na wokovu wake, hata kama watoto wote wakafa, kila kitu ikaondoka mikononi, mpaka afya ikamtoka, imebaki tu roho peke yake inapiga. Hakupoteza msimamo wake, alibaki ya kwamba Mungu atabaki Mungu katika maisha. Haleluya. Mwingine atakataa wokovu kwa sababu pasta hakumwombea. Piga Bwana Yesu makofi. Huwezi wacha wokovu kirahisi kwa sababu unamjua Mungu. Asiyemjua Mungu kiundani, mtu huyo ni rahisi kuacha wokovu kiwepesi. Mimi ndio Bwana zilishia hapa, lakini ambia Mungu nimeishika. Nikikumbuka nini naniambia hivi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakichukua. Wewe wokovu wako umeweka tu hivi tu. Hata Bwana akikwambia hakupendi, umeshakasirika, umeshaongea kwa dakika moja maneno 100. Unajua sisi wanaume tulibarikiwa, sisi watu wa maneno machache tu. Lakini mwanamke tembea naye barabarani, atasalamia kila mtu. Hai, naweza. Hai, hai. Hai, hebu ngoja kidogo. Nini ile chama yetu tunakutana siku fulani. Wanaume, simujipigie makofi. Nyinyi watu wa maneno machache. Bwana Yesu asifiwe. Si ukweli. Kwa baba, hamjakuwa na Yesu shahidi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu viatu zao sokoni ni nyingi kuliko za wanaume. Hadi ukiingia kwa nyumba, viatu vya mama kwa wingi kuliko ya baba. Lazima wanaume kiatu moja umeharibika. Ndio maana leo mjengo ukitoka unafuliwa, inakauka hapo asubuhi umeivaa. Nguo moja kama reflector bodaboda. Najua ndio ule boda wangu ndio ule anavaaga hivi. Siku amekuja amechange reflector hivi, oh, kwani ilikuwa ni wewe? Haleluya. Mpendwa, linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Kuna watu wanalinda mavazi na lindi wokovu. Linda moyo wako. Kitabu cha Mithali ile 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Siku hizi katika mioyo za watu hakuna ibada. Ibada ilitolewa kwa sababu haukulinda moyo wako. Ndio maana yake unasahau kuomba, wakati wa kulala unasahau kuomba, wakati wa kuamka unasahau maombi, wakati wa kuja ibada bado unasahau. Inafika saa 8 ndio unauliza watoto, kwani leo ni Jumapili? Naona watu wanatoka toka wamebeba Biblia. Kwani moyo wako uliweka wapi mpaka ibada yote ikabanwa, ikachukuliwa? Amen. Soma, linda moyo wako.
Mithali.
4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Kuanguka kiroho huanza moyoni. Kabla ya mtu kuanguka, unaanza kuanguka spiritual, unaanza kuanguka kiroho.